Sana UKWATA huko. Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza, na kwa sehemu wachungaji waliweza kugusia kuanzia kwenye mahubiri, mchungaji amezungumza pia, lakini pia hapa hivi punde kuna mchungaji wetu ambaye ni katibu wa mkoa pia amezungumzia. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari mmoja tu wa 11, Biblia inasema, mpenzi, usiuige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Inazungumzwa hii kwa sababu anajua kabisa kwamba kuna maisha ambayo mwanadamu anaweza kaishi, na kuna nafasi nyingine amezungumza hata kwenye mahubiri mchungaji kwa habari ya kuiga. Vijana wengi tunapenda kuiga. Nimekiona hapa nataka na mimi nikifanye, nimemwona fulani kafanya hivi na mimi nikifanye. Lakini neno la Mungu linatahadharisha kwamba kama kuiga sio kubaya. Kuiga ni kuzuri pale ambapo unaiga mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mema. Sasa hizi nimeona dada zetu mmevaa magauni marefu, sio? Mnapomaliza hapa kidato cha sita, kaka zetu mmevaa vizuri. Lakini chuoni kuna tabia fulani mchungaji, huwa sketi zinapanda taratibu. Sasa hizi amevaa sketi ndefu. Sasa akifika chuoni inaanza kusogea kidogo. Mwaka wa kwanza mara nyingi unapofika mwaka wa kwanza sketi huwa inakuwa kama ilivyo ndivyo. Lakini anapoingia mwaka wa pili au semester ya kwanza huwa inapanda kidogo hapa juu. Kufika ule mwaka wa mwisho ule, mara nyingi wadada wengi sketi huwa zinakuwa zimefika wapi? Zimefika humu. Na sasa hizi wakina kaka suruali zimekaa vizuri kama ilivyokaa kwangu kwenye nini? Kwenye kiuno, sivyo? Anapoingia mwaka wa kwanza inabaki hapa hapa. Lakini anapoanza kusogea semester ya kwanza kuelekea ile ya pili ya kumaliza mwaka wa kwanza, huwa inashuka suruali. Huwa mafundi wao, mchungaji, mafundi wao huwa wanawekeaga viuno vipana. Na ndio maana unakuta ile suruali inaanza kushuka. Inashuka, inashuka. Mwisho wa siku inaachia nguo ya ndani inakuwa wazi. Na yote inatokana na nini? Najua kabisa tutaenda kushare mageto. Kuna jamaa yako utakaye kuwa umekaa naye ambaye atakuwa anavaa namna hiyo, yamkini ataanza kukushawishi. Wakina binti pia. Maana usiku na vyumba huwa tunakaga watatu kule chuoni, si ndio? Au wanne. Watakwambia bwana, wewe umepitwa na wakati, unavaaje hivyo? Hebu chukua, hebu vai kidogo. Vaa na kasuruali yako kidogo tukatoke. Kwa unakuta vinaanza kubadilika. Lakini neno la Mungu linatuambia usiuige ubaya, uige wema. Na amesema atendaye mema ni wa Mungu, atendaye mabaya yeye hakumwona Mungu wala si wa Mungu. Kwa tunapowaaga siku ya leo, amezungumza mchungaji kwamba tumewaaga tukiwa kanisani, ni ishara kusema kwamba katika maisha yenu haya ya kidato cha kwanza mpaka cha sita mmekuwa mkimtumikia Mungu. Kwa hiyo hii sifa hiyo ikaendelea hata huko chuoni bila kujali kwamba mazingira gani yanabadilika. Ni kweli kule hakuna fimbo kama yamkini ambazo tumeendelea kuchapwa huko shuleni. Sio? Kule hakuna atakayeweza kukuchapa viboko wala nini. Wala hakuna atakayeweza kukuuliza umevaaje sketi hiyo au umevaaje suruali hiyo. Wao wanachokiangalia umeingia kwenye vipindi, umefanya assignment zote ulizopewa. Ndio wanachokiangalia. Lakini ukishindwa kujisimamia wewe kama wewe, manake sasa kumbuka mwisho wa siku wewe hapo ni baba. Haleluya. Haleluya. Wewe hapo ni nani? Wewe ni baba. Kama ni binti, mwisho wa siku wewe ni nani? Wewe ni mama. Sasa jaribu kutazama, mzazi wako angekuwa mlevi au angekuwa amevaa sketi mpaka humu, ungekuwa na maisha hayo ya kuweza kusoma? Yamkini kwa sababu alijiheshimu alipokuwa kijana. Na chuoni nitakutana na makundi mengi. Nazungumza na kidato cha sita kwa sababu nina imani wote mlioko hapa mnaenda mnafaulu vizuri kwenda chuoni. Mbona mshangili makofi? Hamna imani kule. Yaani ukiona wachungaji Roho Mtakatifu anawavuvia kuzungumza kwa habari ya mambo ya mbele, manake Mungu amesema nao kwamba ninyi hapo tayari mtavuka kwenda chuoni. Sasa na mtavuka kwa namna gani? Kwa kumtegemea huyu Mungu mnayemtegemea. Na Mungu mnapoendelea kumtegemea, Mungu hawezi kuacha, anasema nitumikiaye nitamheshimu. Na katika kukuheshimisha ni pamoja na kukufaulisha, sivyo?
Na kufaulishwa kwa namna gani? Sasa usinukuu vibaya kwamba mtumishi alisema tunafaulu wote, hamna haja ya kusoma. Atakayesoma Roho Mtakatifu atamkumbusha yale aliyosoma. Usiposoma Roho Mtakatifu atakuwa hana la kukumbusha. Utakapofika kule sasa, anza kurudia mawaidha unayopewa sasa. Ni neema, ni bahati umeipata kwamba ni kitu gani cha kujifanya. Acha wakuone mshamba, wakuone ni mtu ambaye umepitwa na wakati, lakini unajua nini unachokitafuta. Huwa nimekuwa nikizungumza na vijana wengi hata wachuoni kule kwamba kuna kanuni, kuna mambo matatu tu ya kuzingatia. Wewe kama kijana lazima ujitambue kwamba wewe ni nani, unataka kuwa nani na kupasa ufanye nini. Si kama mnanielewa? Mimi ni nani, nataka kuwa nani na nipasa nifanye nini? Mimi ni kijana mwanafunzi, ninataka kuwa daktari, natakiwa nifanye nini? Nisome kwa bidii masomo ya science ili niwe daktari, sivyo? Kwa maana hiyo mbele yako uone udaktari. Cha ajabu wanafunzi mkifika chuoni unaanza kuona mpenzi, alafu unaona na udaktari kwa mbele. Siku ya mtihani mpenzi anakuambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Mtihani ni lini? Ni kesho. Utakumbuka uliofundishwa na Mwalimu Nyangasi kweli? Haleluya. Kwa hiyo utakapoweka nafasi ya kumuomba Mungu na kumtegemea Mungu wakati wote, maanake Mungu atakuwa na wewe. Hata ungekuona kama wewe ni mshamba unaishi maisha ya kizamani, lakini ile tu neema au ile imani yako ulionayo kwa Mungu itakupa tumaini kwamba acha wakuone mshamba leo, lakini kuna mavuno baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mavuno baadaye. Na Mungu hawezi akamwacha mtu anayemtegemea hata siku moja, lazima atakuwa na yeye. Mungu hawezi akampungukia. Ndio maana Daudi anasema tangia nimekuwa kijana mpaka nimekuwa mzee sijawahi kuona mwenye haki afanye nini? Ameachwa. Kwa hiyo wachungaji wamezungumza mengi hapa, na mimi mwinjilisti wenu nimezungumza mengi hapa. Ni yote kuashiria kwamba Mungu mnayemtumikia, mtakapomtegemea hata mbele ya safari, mtakuja kuleta ushuhuda tena kwamba yale mliotuambia tumeyatendea kazi, hatimaye mimi ni daktari, hatimaye mimi ni injinia, hatimaye mimi hapa ninafanya kazi mahali fulani. Nini? Ule ushuhuda umeenda kuishi huko chuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza, tunajua maisha ya chuo, tunayafahamu maisha ya chuo. Amezungumza baba, mmecheka sana hapo. Amesema mtoto kijana wa kiume usipokuwa makini huko chuoni utafanya nini? Utaolewa. Si kama naelewa. Chuoni mnafahamu kuna vijana wanaishi kwenye mageto ya wasichana. Nini? Hana hela. Sio, huyu dada ana hela, anamwambia bwana, mimi mfanye chochote ninachokitaka. Sasa bora akaishi kwenye hilo geto la msichana, lakini ataishi kwenye geto la mbaba. Sio ndio dunia imeharibika. Si mnaelewa? Dunia ifanya nini? Imeharibika. Na wewe kijana, wanaposema pale mafiati pale, wale mabinti pale, mchungaji, asilimia zaidi ya 80 au 90 ni wanachuo wanaokuwa pale mafiati pale. Kwa utafiti ambao umethibitika kabisa, asilimia zaidi ya 80 au 90 wanaokaa pale kujiuza ni wanachuo. Nini? Yaani anatamani maisha ambayo bado hajayafikia level yake. Mungu akawe mwanga wenu nyinyi kidato cha sita. Mtakapofanya mitihani, mtakapoingia chuoni, Mungu akawe mwanga wenu. Hamwezi kuenda gizani Mungu akiwamulikia mwanga. Mtafika salama mnakokwenda. Kikubwa hili neno Yohana 3:1-11, kauigeni wema, kaukataeni ubaya. Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja na ninyi. Amen.
15, wengine 15, wengine 14. Sasa hiyo yote hiyo, alafu poteze iwe bure hapa ulipo, kweli ni hasara, hata mbinguni sijui itakuwaje. Tunawaombea, kumbuka safari yako, ufike salama mpaka mwisho wa maisha yako, hata uzima wa milele. Ndicho kinachotakiwa kuishi kwa namna hiyo, na yote walioongea ndivyo yalivyo. Vishawishi shuleni ni vizuri. Mimi kwa mara yangu ya kwanza, mwaka wa kwanza nafika chuoni. Chuoni kuna watu fresh from school, wengine kutoka kazini, wana hela sana, wa kutoka wapi? Kazini. Kule maana ni mchanganyiko. Kwa hiyo utatamani hela za watu waliotoka kazini. Mimi alikuwa akiingia analeta vitu vinajaa mezani, mchungaji na wewe hapa nani kuna haya. Mimi anasema tumbo linauma mwe leo. Leo nini hapo? Naona na mimi aibu ya kufanya nini sina, ila naridhika na nilicho nacho. Ridhika na utaua wako.
Kusaidia katika hili, ukaangalie hali yako, umetoka wapi, unaenda wapi, na kwenu kukoje. Usiige yale ya matajiri. Chuoni kuna vitu vingi, na sisi tulipoingia tu mwaka wa kwanza tulikuwa ni watakatifu kweli kweli sana. Mwaka wa pili walikuja wamevaa wa viduks, kipindi chetu walikuwa wanaitwa viduks za mwaltari, vimeishia humu na nani hapa, tukasema hapa tumeingiliwa leo. Sisi wakati tumefika na manguo yale mengine, wengine wakafika hapa. Kijana mmoja msichana chuo nilichosoma, wengine walitoka Zambia. Kwa nikakaa naye chumba kimoja. Anaogopa kwenda kwenye disco kuniambia, mama tunafanya kazi. Kumbe akawa ananitoroka. Wanaenda kwenye umisi. Alipowini akaja, mama nimewini vitu hivi vilikuwa wapi mwanangu? Nini? Tulikuwa tunaenda huko kwenye umisi huko. Nini? Haya mwanangu. Ikawa ni kazi. Kwa vitu vingi vya ushawishi unaweza ukaingia vitu vya namna, lakini mwana UKWATA ulianza na UKWATA wako, toka hapa ulipo nenda na UKWATA wako wa rohoni, sio wa jina.
Amina.
Bwana awe pamoja nawe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asante mchungaji kwa ajili ya hekima hiyo. Naomba tupokee hekima hiyo kutoka kwa mchungaji wetu kwa matatu ya utatu. Sasa ili picha
Bwana Yesu asifiwe.
nafikiri kusimama kutatoka vizuri zaidi.
Basi sasa hivi ni zoezi la vyeti, tuwatambue kwa kazi nzuri walioifanya, tuwape faraja pia na moyo wa kuendelea katika yote. Sasa utaratibu utakuwa hivi, na kuita jina, utakuwa unakuja unapita huku, basi unachukua nani, unasimama hapo. Nashukuru. Basi utaratibu utakuwa ni katika awamu mbili, maanake tuna memba wa kawaida, wanachama wa UKWATA kwa namna ya kawaida, alafu kwa awamu ya pili itakuwa ni wale ambao tulishirikiana nao katika uongozi. Kwa hiyo tunaanza na hawa wanachama wa kawaida. Wa kwanza kabisa ni Ndimwabuke Ahazi Mwakanyamale, karibu. Asante, asante. Na anayefuata ni Eva Enoki Chilongola, karibu. Asante sana. Baada ya huyo anayefuata ni Fanueli David Siwale, karibu. Asante sana, asante sana. Sambamba na huyo mwingine ni Jelas Uswege Mwambani. Jelas, karibu. Asante sana, asante sana. Baada ya hapo wa mwisho huyu kwa bahati mbaya hajafanikiwa kuungana nasi hapa, lakini cheti chake kipo. Kwa hiyo kwa niaba yake naomba mwenyekiti wa tawi uje umpokelee. Anaitwa Elizabeth.
Edgar Mwasongwe. Asanteni sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo ilikuwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi basi tuwatambue wale kwa kuwapa vyeti ambao walifanikiwa kuwa viongozi, wamehudumu vyema katika nafasi zao. Tunaanza na Ndimwabuke Ahazi Mwakanyamale, huyu alikuwa ni mwenyekiti. Asante. Baada ya huyo kuna huyu ambaye pia namuomba mwenyekiti aje ampokelee, Elizabeth Edgar Mwasongwe, huyu alikuwa ni katibu wa tawi kwa awamu hii nayo tunaoaga hapa. Asante sana. Asanteni sana. Kwa hiyo hao ndio walikuwa wahitimu wetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo Mungu awasaidie sana, basi mkayashike yote na kuyafanyia kazi ambayo mmeelekezwa, na Mungu aendelee kujiinua kupitia nyie na wadogo zenu, basi muendelee kuwasaidia zaidi na zaidi. Asanteni sana. Zoezi la vyeti ndio limeishia hapo. Asanteni sana.